Drago yenu. Drago ito.
Ile aliua mtoto wangu alete mtoto mwingine.
Wameuawa kifo ya unyama vibaya sana.
Alikuwa ametoa ulimi like this.
It looks like they were eliminated somewhere out of the county.
Bodi inawekwa kwa gunia, inashonwa mzuri.
Some of them are even having their eyes closed.
Yes, I do miss him every day.
Bado inatuumizanga sana sana, ni uchungu.
To IG to come out clearly and tell Kenya why they are killing people in Nairobi and dropping people in River Yala.
Philemon Cheruiyot Chepkwony na Peter Mutuku Kio walikuwa marafiki wa chanda na pete. Walizaliwa maeneo tofauti ila walikutana jijini Nairobi katika harakati za kujitafutia riziki. Philemon Chepkwony alikuwa baba wa wana watatu na alitokea Barsiele, kaunti ya Kericho. Hadi kifo chake alimiliki duka la kuuza vifaa vya nyumba huko kwa Maji Dandora katika barabara ya Kangundo. Vilevile alikuwa na duka la kuuza vifaa vya simu na M-Pesa huko Pipeline, Nairobi. Pamoja na Peter Mutuku waliwahi kumiliki duka la kuuza mivinyo mtaani Kware eneo hilo la Pipeline. Biashara hiyo ilisambaratika na kila mmoja aliamua kuwa na biashara yake tofauti. Peter Mutuku Kio aliwahi kuhudumu kama afisa wa polisi kitengo cha GSU katika kambi ya Ruaka jijini Nairobi. Alitokea Kangundo, kaunti ya Machakos na alikuwa baba wa wana watatu. Tarehe 17 na 18 Agosti mwaka 2018, Philemon Chepkwony, Peter Mutuku na mtu mwingine aliyetambuliwa kwa stakabadhi mahakamani kama Timothy Kamonde Kaguru waliwahi kutiwa mbaroni. Baada ya kukamatwa, Mutuku alipoteza kazi yake kama afisa wa GSU. Walihusishwa na wizi wa mabavu uliolenga lori la serikali ya kaunti ya Narok lililodaiwa kuwa la thamani ya shilingi milioni 11. Walituhumiwa pia kuiba tangi la lori la kubebea maji.
Wakaekelea eti walikuwa wakitaka kutoroka kwa sel. Hiyo maneno sasa wali manage kustay manage ile wanalindwa sana, ni watu wenye hawaaminiki.
Waliposhtakiwa ilisemekana walijaribu kutoroka korokoroni. Baadaye waliwachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Narok na kesi ingali inaendelea.
Siku yenye walirudishwa kotini ile kustakiwa, hawakustaki hawa tena robbery with violence, walistaki hawa conspiracy to commit a felony.
Walipopata uhuru huo waliendelea kufuatilia kesi dhidi yao hadi walipotekwa nyara tarehe 3 Disemba mwaka 2021 na hawakuonekana tena.
Hatujui saa hii kama hii maneno ya Yala inatoka kwa hiyo kesi.
Upekuzi wetu ulibaini Peter Mutuku aliondoka nyumbani kwake Dandora dakika chache kabla ya saa 12 asubuhi siku aliyotoweka. Philemon Chepkwony alitoka kwake muda huo huo akiendesha gari lake aina ya Toyota Townace KAT 390M. Wawili hao walikuwa wakiwasiliana kwa simu na mtu mwingine aliyejulikana kama Edwin Kamanda. Kamanda ni baba wa watoto watatu na dereva wa malori ya masafa marefu ambaye angali anatafutwa. Edwin alimwaga mkewe saa 11 alfajiri siku hiyo. Watatu hao inasemekana walikuwa na mkutano wao wa faragha katika barabara ya Kangundo. Kwa kuwa Kamanda alikuwa dereva maarufu, alifahamikiana na Shedi Shemargat. Shedi Shemargat anamiliki biashara ya usalama wa kuweka vifaa vya ulinzi au usalama kwenye magari na maeneo ya biashara zikiwemo CCTV mtaani Komarock, Nairobi. Shemargat anadai Kamanda alikuwa amemuomba gari lake aende Kisii kumuona mwanawe ambaye ni mwanafunzi katika shule moja ya wasichana. Shemargat anadai hiyo haikuwa mara ya kwanza kumsaidia Kamanda na gari kwa matumizi ya familia. Hata hivyo, nyumbani Kamanda alimjulisha mkewe Shemargat alikuwa amempa kazi ya kuwapeleka watu fulani kwa mkutano wa kibiashara mjini Nakuru.
So hii time kuniomba gari kwenda, akaniambia naenda academic day, na alikuwa anajitafutia fuel, na obviously alikuwa ananiambia ataenda na arudi. So hakuna venye ningemnyima gari, na sikuwa na hiyo kazi, gari yangu hiyo siku haikuwa na kazi.
Kamanda alifika kwa Shemargat akiendesha gari la Philemon Chepkwony kuchukua gari aliloomba tarehe ya 3 Disemba. Aliwacha gari la Philemon maeneo ya biashara ya Shemargat ililochukuliwa na atakayekuwa amemwachia funguo. Shemargat anadai aliamini gari hilo lilikuwa na hitilafu na hivyo alingefika Kisii. Isitoshe alifahamu lilikuwa la Chepkwony mwandani wa Kamanda.
Kamanda alikuwa anaenda shule Kuona mtoto wake.
Siku hiyo ya Chemargat kumpa gari Kamanda ndiyo ilikuwa ya mwisho ya wao kuonana. Gari lilopewa Kamanda ni aina ya Toyota Voxy KCV 466P. Polisi wanaamini Kamanda alipoondoka na gari hilo kutoka kwa Chemargat, alikutana na Philemon pamoja na Mutuku maeneo haya ya barabara ya Kangundo, tayari kuelekea kwa shughuli isiyojulikana mjini Nakuru. Inaaminika kulikuwa na kundi la watu fulani waliokuwa wakiwafuatilia kwa karibu maeneo hayo. Uchunguzi unaashiria huenda walitekwa nyara mara moja papo hapo na simu zao kuzimwa na hadi leo hazijulikani ziliko. Hali iliendelea kuwa kawaida hadi pale familia zao ziliwakosa kwa simu.
That one to me I treated as abnormal. Yeah, because anytime he is always on.
Titus Muasia ni kakake Peter Mutuku.
I tried again in the evening. Sikumpata kwa simu. So now hapo ndio nikajua there must be something. So the following day nikampigia tena. The phone did not go through.
Wakati wa familia Chepkwony ilikuwa imeanza kuingiwa na wasiwasi. Mkewe Kamanda aliamua kumuuliza Chemargat habari za mumewe.
Ndio hapo nikajua hapa there must be something wrong. Nikaangalia gari kwenye car track. We have got them in our system. Tukaenda tukapata gari, nikapata gari kwa Gilgil na imesimama.
Baada ya muda kupita bila ya mawasiliano, walipiga ripoti polisi.
Hatukusaidika.
Nikaenda Gilgil police station, nikapewa two DC officers, wakaenda wakaprocess gari na tukapeleka gari police station Gilgil.
Kulingana na rekodi zilizoko, gari waliotumia liliondoka Nairobi saa 12 asubuhi na liliwasili Nakuru saa 3 kasorobo kisha likaenda Gilgil. Lilifika Gilgil saa 3 na dakika 28 kisha likapelekwa karibu na shule ya msingi ya Gilgil na kuegeshwa kando ya duka la BCB na kuachwa hapo.
Ndio nikaangalia gari iko wapi haswa. Nikapata iko Gilgil and iko kwa lugha ya tracking tunaitanga static. Imesimama kwa two days.
Msimamizi wa duka hilo alitoa taarifa kwa polisi ya mtu aliyeliwacha gari hapo iliyonasibishwa na Edwin Kamanda. Alidai dereva wa gari hilo aliliegesha hapo na kuondoka akiwa amebeba bahasha mkononi asijulikane alikoenda.
Alikuwa amevaa trouser ya brown ya khaki, jacket ya black na kofia. Na hivyo ndio my husband alikuwa amevaa.
Uchunguzi wa polisi ulibaini gari hilo halijatumiwa kwa shughuli zozote za uhalifu na hivyo mwenyewe alikabidhiwa gari lake baadaye.
Mi hata nilikuwa nafikiria kama ni kukua carjacked, hatungepata gari. Au the guys wenye alikuwa na drive maybe walikuwa na beef na mtu. Sijui, mi tu kitu yenye nasema tu ni maybe Edo alikuwa the wrong place.
Siku zilisonga pasi ya serikali wala familia kuelewa kilichowafika watu hao.
Tukakuwa tuko na hope ya kujua ati tutamuona.
Hata hivyo, taarifa za miili kupatikana mtoni Yala ziliibua shauku.
Saa kidogo OCS ananipigia, saa kidogo deputy yake ananipigia, Okite, iko mtu ameripota hapa ati ameona mwili kwa daraja huko, ama ameona mwili karibu na shamba yake pale.
You hear 2 have been found, 3 have been found. I remember talking to the OCPD, Yala, and he told me the morgue was getting full.
Unyama huo uliofanywa uliangaziwa zaidi watetezi wa haki za kibinadamu walipofuatilia.
The 2 which were found in the sack somewhere called Dhao, the 2 of them were headless, but their heads were also fixed in the gunia there, in the gunia.
Na macho yote yalielekezwa kwa vyombo vya usalama.
Bridge kuna moja tulipata kamba kaa ilitupwa asubuhi, ilikuwa fresh kabisa, na kaa alikuwa morioria hivi.
So many bodies have been retrieved here by the police. It's amazing. We don't really understand the whole phenomenon.
Mto Yala ulianza kugonga vichwa vya habari.
Tukatoa mwili karibu 6 tena. Nikatoa wakiona, nikitoa kwa mawe hapo mwili 6 tena. Ukiongeza hapo sasa utajua ni ngapi? 36.
No one has claimed or no one has reported that mtu yetu alipotea. Yeah, so they are definitely not from this area.
These bodies are actually dumped by individuals who remain so far unknown.
Mto Yala unatokea maeneo ya Nandi kupitia kaunti ya Vihiga na Kakamega kisha Siaya na kutiririka hadi ziwani Kanyaboli na kuungana na ziwa Victoria.
Watu wako wengi kwa maji, na tukisaidiana na maaskari bado tutapata watu wengi kwa maji.
What could be the reason as to why just Yala and at this point in time?
Tangu jadi mto huo umekuwa na manufaa makubwa kwa jamii mbali na kuwa kivutio cha watalii. Lakini kuanzia mwisho wa mwaka jana, mto umekuwa na sifa tofauti. Umekuwa mto wa mauti.
Hata sisi wenyewe tunaogopa kuona vile watu wanatupatupa kwa maji. Juu hii maji sisi wenyewe tunatumia hii maji kwa kunywa, Mpaka sasa hii maji imelokiwa, haingii kwa area, maji imeisha kabisa.
There used to be bodies, but not to the magnitude as at now.
Ni mojawapo wa eneo tu ambalo baadhi ya miili iliyopolewa kutoka katika mto Yala, huku wenyeji wakishindwa kuelewa ni vipi miili yote ilisafirishwa kutoka maeneo tofauti ya nchi na kufikishwa katika eneo hili. Je, ni nani wahusika wa kutupa miili mtoni? Inasemekana watu wasiojulikana wamekuwa wakitupa miili usiku wa manane.
They are big vehicles. Now when you talk of big vehicles here, they are the TX, the double cabins. Huh? They come sometimes late in the evening. Another one was seen around midday. Inasimama, inaangusha body na inaenda.
How come these vehicles that are dumping bodies have never been caught?
Hii ni mguu ya mtu yenye imeozea hapo. So nimegwamilia hapo kwa mawe.
Miili ilikuwa imetupwa kando ya daraja hili lililoko katika barabara kuu ya Kisumu Busia.
Hata kuna juzi ingine ilipita tukienda na ule jamaa tukadhani ni kushika hivi tukakuta ni mwili ya mtu, tukaacha tena ikateremka. Ilikuwa mpya.
Baadhi ya miili ilikuwa hatua chache kutoka kwa kivutio cha watalii cha maporomoko ya Ndanu.
Huwa tunaweza ona bagi ikipita ama gunia imefungwa mwili ya mtu ndani, kama yenye imeoza unaona tu mainzi kama zinafuata juu, lakini inateremka tu na mostly huwa tunaonanga asubuhi.
Wachimba dhahabu akiwemo Samson Odinga wanasema walishtushwa na ongezeko la miili iliyokuwa ikielea mtoni Yala.
Tulikuwa tukikuja hata usipoanza kazi unaona tukipita. Hata inaweza kuna siku zilipita kama ilikuwa lini? Zilipita tatu kama zimefuatana tu. Hii inapita, hii inapita, ingine inapita. Iko kwa bag different.
Tukitaka kufanya kazi, unapata umekutana na mwenzako na amekufa. Sasa hakuna vile utafanya kazi yako na ako hapo. So hata mwingine ndio unaona ako hapa. Hatukuwa tumejua.
Walter Ominde ni msimamizi wa mradi uliopendekezwa wa uzalishaji umeme katika eneo hili la Yala.
These people probably are being killed somewhere else, but not very far from this place, and they come and dump it here.
Je, ni kwa nini wauaji waliamua kutupa miili hapa?
The geography of the river around that Yala area makes those bodies, I mean, they get trapped.
Below the waterfall, there are rocks. So that's why they come and then get stuck in the rocks.
Matukio haya yalimwacha Walter kinywa wazi, sawa na mwogeleaji aliyeopoa miili 36 kutoka mtoni Yala.
Na nilitoa hapa kama watu wanakimbia, ati mimi ndio nabaki naye wawili hivi. Nikifurutana naye nikiingiza kwa Land Cruiser ya serikali. Na umejua saa hiyo sasa imeyeyuka. Ni kitu ukitoa ni kama uji bwana. Watu wanakimbia wote. Sio binadamu, unaona tu meno yote imebaki nje.
Okite anafichua kinyume na awali alivyokuwa akiopoa mwili mmoja kutoka mtoni Yala baada ya kipindi kirefu. Sasa imekuwa kama shughuli kwake.
Nimeanza kutoa tu watu double double, mbili, amalizi wiki mbili, tena moja, amalizi wiki mbili, tena mbili. Na tena sasa zinakuja na tabia ingine, unapata mwili imefungwa kichwa na polythene.
Siri yaliyotokea ikisalia mtoni.
Bodi inawekwa kwa gunia, inashonwa mzuri. Unaweza pata mahali unapata bodi kama tano ile iko kwa gunia, kwa kila gunia ni bodi, kwa kila gunia ni bodi.
Ukifungua hiyo sack, you find a human body mutilated, zingine ziko decomposed.
The individuals who are doing this, how come they remain unknown?
Polisi katika uchunguzi wao walimmulika Okite.
Vitisho ile naona mimi ndio najua kwa roho yangu.
Alidaiwa kuwa na taarifa kuhusu chanzo cha miili inayopatikana.
Kitu maajabu, mimi tangu hii kitu ianzwe sijalala kwa nyumba, niko na wasiwasi kubwa.
Alinusurika kufunguliwa mashtaka ya kuhitilafiana na miili.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo kubwa. Kwanza kimila, ile kitu baba alinifundisha kazi hii, ukijaribu kuficha utaficha mara tatu kabla hujaonekana tu ukitembea hapo kwa njia.
Wapelelezi walidai Okite alihusika katika kuficha sehemu za miili hiyo ili alipwe na familia kila alipoopoa kipande cha mwili.
Huwezi ficha yeye aoze hapo na aishi hapo. Unafikiria hakuoni, anakuona. Mimi tangu nianze hii kazi hakuna siku nimejaribu kuficha mwili.
Madai haya yakaishia kuwa hatari kwa usalama wake. Kwa mjibu wake, asilimia kubwa ya miili aliyoiopoa kutoka mtoni ilikuwa imeharibika kiasi cha kutotambulika. Okite anadai haya ni mauaji yaliyotekelezwa na watu fulani. Hii ni kulingana na ukaguzi aliofanyia miili hiyo wakati wa kuiopoa kutoka mtoni.
Lazima upate majeraha, lazima upate alifungwa na kamba ama amenyongwa na kamba.
Sasa hiyo huwezi sema mtu aliteleza akaingia kwa maji.
People are now not concerned. Oh, there's another one there. There's another one there.
Clement Okech ni kuhani wa kanisa la St. Peter Claver lililoko Yala.
Forthcoming electioneering period. We don't know how much people would be careless on human life. And if they have seen this, I was trying to say, oh, that might even result into lack of human sanctity. The people around here seeing the bodies, they will just say, ah, so human life is nothing.
Alikuwa miongoni mwa walioshuhudia matukio kabla ya taarifa kuenea.
That those people also can be touched and find that they are killing human lives, and they can also hear the voice of Christ. Why are you killing my people? And for sure, they couldn't be suicide cases, because some of them, I don't see how someone could chop off his head and still go and drop himself in the waters.
Kadri kizunguzungu cha Yala kilivyoliumbisha taifa, familia za Wakenya waliokuwa wametoweka zilianza kumiminika katika hifadhi ya maiti ya Yala.
Oi Drago wenu.
Baadhi safari zao zilikuwa za majuto makuu. Familia za Peter Mutuku na Philemon Chepkwony zilipata mili ya wawili hao hapa. Mili ilikuwa imeanza kuharibika. Mwili wa Philemon Chepkwony ulipelekwa katika hifadhi hii tarehe 4 Disemba mwaka 2021, chini ya muda wa saa 24 tangu atoweke.
Niliona mwili yake na alipigwa hiyo kuteswa, na tuacha tu na maswali.
DCI wakakuja, tukaenda Ndanu, tukapata mwili moja ya kwanza hiyo bridge ya kuingia Jina Ndanu Falls. Tukaenda hapo chini tukapata yule amekwama kwa katikati ya mamawe na yule alikuwa ameoza kabisa. Baadaye tukateremka hivi na Ukite tukapata moja amekwama kwa mawe, katikati ya mawe, maji napita chini hivi.
Mwili ulikuwa na majeraha chungu nzima.
Aligongwa kichwa, hata inaonekana mpaka saa hii. Na that time venye nili identify alikuwa na majeraha kwa tumbo, kama alidungwa dungwa na kitu kubwa kama wheel spanner, alafu hiyo kufura kwa shingo inaonekana ni kama alinyongwa na kitu ingine, kitu kama waya.
Familia wajui ukatili huo ulitokana na nini na ilikuwaje makatili waliwateka nyara wana wao Nairobi, mili yao ikapatikana mtoni Yala, kaunti ya Siaya, zaidi ya kilomita 430.
Watu wametoka Nairobi mpaka wanatupwa hapa Yala. That is a government.
Irene Chepkwony ni mkewe Philemon Chepkwony.
Ilikuwa chungu sana.
Sasa ni mjane aliyesalia na ulezi wa watoto watatu.
Tunataka haki itendeke.
Francis Chepkwony ni baba mzazi wa marehemu Philemon Chepkwony.
Mi nalia kwa mtoto yangu. Sio naona miti imekauka, mi nakaanga hapa mpaka saa hii nangojea mtoto yangu iko na gari, nangojea yeye aingie nyumbani, aingie.
Mazishi ya mwenda zake yashakamilika na tukio limeingia katika daftari ya kumbukumbu kama mmoja wa Wakenya waliowahi kuuawa na wanasubiri haki kutimizwa.
Aya, mi nanyamaza. Yala alipita hapa nyumbani kwa sababu hakuna njia ingine ni hii. Ni nasema hiyo mtu aliua mtoto yangu alitia mtoto mwingine.
Mwili wa Peter Mutuku uliopolewa kutoka mto Yala tarehe 5 Disemba mwaka 2021, siku moja baada ya Chepkwony kutambuliwa hapo.
The killers killed him like immediately.
Wawili hao yasemekana walitekwa nyara pamoja kabla ya kuuawa kikatili.
I think should be classified as an extrajudicial killing. Yeah, if it was one person, then that one could be different. But 20 plus,
Familia ya Peter Mutuku ilifika Yala ilipoarifiwa kilichojiri.
alikuwa amepigwa with a blunt object at this side of the forehead. Hii mkono ilikuwa imevunjika somewhere here. The chest was red. This point. Alikuwa ametoa ulimi like this, so kumaanisha alikuwa amenyongwa this point.
Masuala yanayoibuka ni sawa na yaliyoibuka awali.
Person like me will not kill somebody in Kangundo or in Tala or in Machakos and dump the body 400 plus kilometers away.
Kama sisi kutoka Kericho tunapata road checks mingi. Hata leo tumepita road checks karibu More than 20.
Uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Huyu hapa mamake Peter Mutuku.
Nikiwa jikoni nikasikia ati kuna mili imepatikana Yala, 23 bodies zikiwa ziko kwa maji. Nikakimbia hata mimi mwenyewe nikaangalia, nikasema oh my God, hawa ni watoto wa watu jameni, wako kwa maji. Kumbe hata mimi nikipika ipo sikuwa najua kama wangu anaweza patikana pale.
Tiba ni serikali kuweka wazi kinachoendelea Yala.
Justice delayed is justice denied.
Ni kitu kinaweza kuwa kinaendelea ya kuua watu wanyama na kiunyama namna hiyo. Hiyo ni kitu ambapo kinaletea wazazi shida kubwa zaidi. Hatujui sasa hiyo ni sheria namba ngapi.
The question we are asking, do we have a government in place?
Makachero wa kitengo cha mauaji wakiongozwa na mkuu wao Martin Nyoguto walifika Yala mara moja. Walijumuisha upelelezi wa kuchunguza uhuni kupitia sayansi, upelelezi wa maeneo ya tukio, wanasaikolojia na wachunguzi wa maiti wakiwemo wengine kutoka maabara ya serikali.
So we expect at the end of the day a report which is comprehensive and which will try to give us some kind of leads for us to move forward.
In the short life of Parliament that is left, we may demand an inquiry by relevant committees in both houses of Parliament so that the authorities can be brought to the relevant committees and reports made to both houses.
Uchunguzi wao ulihusisha ukaguzi wa sampuli za DNA na hali ya usalama ya kawaida eneo hilo la Yala.
The number of bodies that are being discovered on a regular basis cannot be something which is beyond the capacity of government to find out who is responsible, not just for the dumping, but more critically, the lives which are being lost.
I asked the government that let's do DNA at birth. It would also help us identify criminals within our midst.
Jamaa na familia zilizoathirika zilipewa nasaha, na daktari wa serikali wa kuchunguza miili alikuwepo.
Their state, some of them are very decomposed in that they are just skeletons. Some are flesh which is decomposed, but there are three which we find which are very fresh.
Kufikia sasa, idadi ya miili iliyopolewa kutoka mto Yala ni 36. Sasa hivi miili 26 ingali inahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Yala, huku ripoti kamili ya uchunguzi ikisubiriwa ili miili hiyo ichukuliwe na wapendwa wao. Baadaye miili miwili ikachukuliwa pia na jamaa za waliokuwa wameuawa, huku miili 24 ikisalia hifadhi ya Yala ambayo ina uwezo wa kuwa na miili 16 pekee kwa wakati mmoja. Jumatatu wiki hii, miili minne ilitambuliwa na familia katika hifadhi baada ya uchunguzi wa DNA na kufikisha idadi ya miili iliyotambuliwa kuwa 6 kutoka kwa miili 26. Waliotambuliwa sasa ni George Ambongo, Eric Omeno, Margaret Atieno na Titus Lisutha, ikiwemo wawili waliotambuliwa awali. Titus Lisutha alitoweka tarehe 16 Septemba mwaka 2021 akiwa na watu wengine wasiojulikana kwa gari la kibinafsi kuelekea mjini Nakuru, na sasa mwili wake umepatikana mtoni Yala. Msimamizi wa hifadhi hiyo alitudokezea kuwa miili mitatu kati ya inayohifadhiwa ilikuwa ni mifupa mitupu na miili miwili ilikuwa ya wanawake.
What I would request is that a very independent investigation.
Kufikia sasa, ripoti ya uchunguzi haijawekwa wazi huku serikali ikijitenga na mauaji yaliyotokea.
DCI wako na squad na kazi yao ni kutafuta watu ambao wanajulikana kwamba ni wabaya kabisa, na kiwashika wanaenda wanawaua, wanawatupa. So ile mambo ya kutupa watu Yala imeisha. Niliongea na DCI akasema kwamba haturudi Yala tena, Yala tumeachia wanaharakati.
By the police or any other law enforcement agency should do that. So when we have those powers of doing that and locking you in, and I've just told you the prisons are full, remand homes are full because of our actions across the country. So why will you want to kill you?
DCI pia imejitenga na madai ya kumtishia Okite, ikidai iwapo nafasi itapatikana, Okite ataweza kutumika kutokana na tajriba yake. Hata hivyo, aliyoyafanya ni hatari kwa afya yake asipofuatiliwa kwa makini.
Kazi yangu ni kutoa maiti kwa maji, na natoa maiti na vitisho, siongee juu ya Mungu.
Katika uchunguzi, wapelelezi wanalenga kubaini msukumo wa mauaji Yala.
Na polisi wanasema kwamba wanaua kwa sababu wakipelekwa mahakamani hawahukumiwi, ati kwamba kuna ufisadi sana katika kotini, na wakipeleka watu kotini hao ambao wameshukiwa kuwa ni wauaji, watapeli, ni wezi wa mashamba, wakipelekwa kotini hawafungwi. So polisi wamechoka.
I want to be very frank with Kenya that it might take some time, because the experts have to sit down and do their report first of all, and then hand it over now to the other team of the DCI, forensic experts, again in terms of investigation.
Je, kuna mkono wa serikali au ni mauaji yaliyotokana na ulipizaji kisasi ama biashara?
For those people who speculate outside there that, oh, police, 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 I think they should be more bright enough to come up with a better theory.
Kesi ya wizi wa mabavu iliyokabili Philemon Chepkwony na Peter Mutuku huenda ikatumika katika uchunguzi.
Tuna discuss, tunajiuliza maswali. Philemon sasa alikuwa mtu aina gani mpaka alipotea hivyo akawawa hiyo process ya kinyama.
These are people with a criminal record, or some of them, meaning when they did something wrong, police took them through the criminal justice system as it's supposed to be. And then later on, they are found murdered some very crazy ways. So what's happening here?
Familia tulizozihoji zinadai watu wengi waliotuhumiwa katika kesi hiyo wameuawa.
Walikuwa watu 13. Kulikuwa na walistaki driver ya lori, kulikuwa na wasichana 3 na kuna askari mwingine alikuwa Garissa, alikuwa akiitwa Thiong'o. Alitokaga akiwa bond, kwa bond, lakini hakumaliza mwezi akawawa.
Meshack Chepkwony alikumbuka jinsi afisa wa polisi kwa jina Thiong'o alivyotekwa nyara na kuuawa kinyama kwenye tukio sawa na nduguye.
Haijawahi julikana nani aliua Thiong'o na aliua kwa ajili gani.
Tulimtafuta mkewe Thiong'o aliyetuonya dhidi ya kumpigia simu na kumuuliza kuhusu mauaji ya mumewe na iwapo yana uhusiano wowote na matukio ya Yala. Thiong'o alikuwa afisa wa polisi huko Garissa na alikuwa rafiki wa karibu wa Philemon Chepkwony na Peter Mutuku. Alitajwa kwenye kesi ya wizi wa mabavu na baadaye alidaiwa kutekwa nyara na kuuawa. Mwili wake ulitambuliwa katika hifadhi ya maiti ya Machakos.
As when you have a problem with somebody who is in court with the law, you take them to court, as you can see from the criminal record.
Utakumbuka kwamba hatima ya dereva aliyowasafirisha Philemon na Mutuku siku aliyotoweka haijulikani.
Kama ako uhai akam home, na kama yuko uhai bodi yake tu ipatikane. Cause one, watu wangu wanashinda wakiniuliza dada ako wapi.
There seems to be now a kind of a syndicate, yeah, part of the underworld, part of the criminal enterprise, which seems to be organized and behind this.
Familia za waliouawa zinaamini kuwa yaliyotokea ni mauaji yaliyopangwa na serikali inahusika.
The families who lost their loved ones, we feel their pain too, and we just want to reassure them that as National Police Service, we shall work with them, trying to unravel all this unfortunate situation that is unfolding in Yala. There's nothing we want to hide. We want to be very open, and whatever we get, we shall be able to share with them. And for them, again, we want them to have that confidence that you are working for their good and for their better interest. So if they have any information, again, they should always reach out to us.
Serikali imekanusha madai hayo na kuwaonya Wakenya dhidi ya kueneza uvumi. Na yeyote mwenye taarifa muhimu apige ripoti katika kituo cha polisi.
If you want to say is a police officer involved, come forward and tell us why you think so. If you feel you cannot talk to us, then go to IPOA.
We demand that a full investigation be undertaken and those circumstances be explained to the people, because they need to know.
Miili iliyokosa kutambuliwa na wenyewe ingali inahifadhiwa katika hifadhi ya Yala, na iwapo haitatambuliwa, serikali itaiondoa kulingana na sheria. Yote 9, 10 ni kuwa bado inahofiwa kuna miili zaidi mtoni Yala. Franklin Wallah, makala ya Jicho Langu.